Lakini as-sahih ni banatihi. Na ndio maana Jabir, niwaambie, niwape kisa kimoja hapo. Jabir alipotaka kuoa hakuoa binti mdogo. Jabir alipooa alioa dada mkubwa. Yaani mwanamke alikuwa kidogo umri ushaenda. Alioa athayyib, alioa mwanamke ambaye tayari ashaolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jabir, kwa nini umeoa mwanamke ambaye tayari ashaolewa? Usiwe nani bikra ambaye utacheza naye kadha na kadha. Jabir akamwambia, ya Rasulullah, nimeoa thayyib ili aweze kuwalea wadogo zangu. Tumefahamiana hapo? Kwa maana alimuoa mwanamke mkubwa ambaye ataweza kuwalea wadogo zake, kwa sababu alikuwa na wadogo zake ambao ameachiwa na baba yake. Tumefahamiana hapo? Na hapo inabidi, yani mtu ukiwa na dada zako lazima baadhi ya baba yako, hata kama baba yako yupo akawa la haula lahu wala quwwa, lazima wasimamie. Naona hapo ahyana tunakuwa na wake zetu wanakuwa wanawachukia dada zetu, wanawaita mawifi. Ah, mawifi wana shida. Ah, mawifi hawana shida. Mawifi hawana shida. Tumefahamiana ya ikhwata, mawifi hawana shida. Wake zetu ndio ambao wana shida. Wake zetu ndio ambao wana matatizo, lakini mawifi hawana matatizo. Sasa ahyana kuna baadhi ya wanaume anamwambia eti dada yake, anakaa na dada yake anamwambia, dada ukitaka kitu mwambie wifi yako. Kitu ambacho hakiwezekani. Ni kitu ambacho hakiwezekani abada. Yaani dada akwambie wewe mwenyewe na mke wako akwambie wewe mwenyewe. Kila mmoja ana haki. Yaani dada ana haki zake na mke wako ana haki zake. Sasa usitaki kuchanganya haki hapo. Kusema kwamba eti aende kumwambia mke wako, hapana. Yaani dada aje direct kwako, usimwekee kizibo. Ukamwekea nani kadha wasita, hapana. Wasita siku zote kwa sio mzuri. Na ndio maana hata Allah ameukataa wasita. Yaani usiombe kitu kikombee kwa Allah, hapana, muombe Allah mwenyewe direct. Sasa wewe mbona dada yako unataka kumwekea wasita? Mwache aje moja kwa moja aseme kaka mimi nataka hivi, nataka vile. Sasa baadaye anakuja nani dada mkeo anaanza kukwambia tulipokuwa kwenye ile harusi lakini dada yako ameimba sana wa ila dhalika hivi na hivi, na dada yako ashakuwa mkubwa hivi na umwache na yeye umwache. Umwache, dada yako mbona haolewi? Umwache, kuolewa sio issue. Umwache, sio kaka yake anataka kuzuia kwa nani? Kwa dada yako kipenzi. Sasa hapo. Kwa hiyo haya masa tuiangalie, hawa wake zetu wana matatizo. Au mnasemaje masheikh wangu? Au mnasemaje imamu? Wana matatizo, lazima tuangalie sana, wasije akatuondoa kwa dada zetu. Naona wao wana haki zao na dada zetu wana haki zetu, tuendelee hapo. Kwa hiyo almuhim akaomba ruhusa Jabir kwamba atoke na Mtume sallam, lakini aliomba kwa niaba ili afanye ile amali kwa ajili ya baba yake. Alisema, ya Rasulullah, mimi baba alikuwa hajaenda, basi naomba niende kwa niaba ya baba, kama zilivyokuja katika baadhi ya riwayati. Kwa hiyo akawa ameenda. Fanahadha almuslimun kama amarahum sallallahu alaihi wasallam, Waislamu wakasimama wakaenda kama alivyoamrisha.